Tuangazie mengine. Mashirika ya kijamii, shule, wazee wa vijiji na wahudumu wa afya ya jamii wanalalamika kuwa ongezeko la ukeketaji kwa wanawake na wasichana katika eneo la Mauche, Njoro, kaunti ya Nakuru vimezidi. Zaidi ya wanawake na wasichana 100 wamekeketwa mwaka 2025 pekee. Mwanahabari wetu Mike Chalo anaarifu.
Wanawake 100 wamepashwa tohara eneo la Mauche, kaunti ya Nakuru mwaka huu. Hili ni kulingana na takwimu zilizokusanywa na wazee wa vijiji, wahudumu wa afya ya jamii na shule zilizopo eneo hilo.
Wamama wenye wanaenda jandoni area hii wamekuwa wengi sana, so tumeogopa maisha ya hao wasichana wadogo.
FGM has been a really problem in this area. We've had more than 100 girls this year alone. We've had more than 100 girls go through FGM, and sadly, the parents are supporting FGM.
Walimu wanalalamikia ongezeko la wasichana wanaoacha shule kutokana na kupashwa tohara na kuozeshwa wakiwa wachanga, huku kukiwepo na ongezeko la maradhi ya kuambukizana kama vile virusi vya ukimwi, kwani kisu kinachotumiwa jandoni kimekuwa kimoja.
Found that in my school I have 15 mothers, teenage mothers. And we also have girls who got pregnant, but they had no chance to come back to school. So you can see the cases of early pregnancy, it is live.
Kuna wasichana wametahiriwa, unapata wengine wanapata magonjwa. Hizo magonjwa kuna zingine hata hawezi kutibu kama HIV and AIDS.
Wanawake walio kwenye ndoa wamekuwa mstari wa mbele kupashwa tohara, hili likichangiwa na mzozo wa kijamii.
Huwa wanasema wakati unaenda vita, if your wife is not circumcised, you cannot go to the battleground.
We are here to tell people that there are some of the practices that are outdated, that we need to put them aside, because we believe that the future of this country, the future of this world belong to the young people.
Wito unazidi kutolewa kwa wanaume kuhusishwa kwenye hamasa dhidi ya ukeketaji ili kutupilia mbali ukatili huu ambao umekuwa ukiwaacha wanawake na makovu ya mwili na kisaikolojia, achia mbali magonjwa ya zinaa na matatizo ya uzazi.
Kwa hiyo maneno ya ukeketaji. Sasa yeri iletwe hata vijana hata wao pia ile wanaume wavulana ile inaitwa boy child iangaliwe, kwa sababu amewachwa, amekuwa kama kichungi ya usherati.
We are requesting the girls, kindly, let's ensure that what they have been trained here, they put it into practice so that they can have a better life.